Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Katika kile ambacho kilichopo, mambo yanaonekana kuwa ni mazito kwelikweli kwenye kikosi cha Young Africans, ambapo nimekusogezea taarifa kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha mabingwa hawa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Hali inakuwa ni mbaya kweli kweli kwenye kikosi chao, ukiweza kushuhudia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Mimi nimekusogezea taarifa ambayo imetoka muda huu kutoka katika kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans, ambapo tayari kuna mtu ameliwa uko mapema kabisa, ametimuliwa kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Ni nani huyo? Sababu ni zipi ambazo klabu ya soka Young Africans imeweza kuzifanya kuweza kumuondosha mtu huyo? Utakwenda kujua hapa na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito kweli kweli baada ya kichapo ambacho amekipokea kutoka Dodoma Jiji. Sasa mazito yameweza kuibuka kwenye kikosi hicho. Lawama na nani ambaye ameweza kufanya hayo yote mpaka kutokea kwa kipigo hicho, mambo yanazidi kunoga. Mimi kaa na mimi nikusogezee taarifa ya kile ambacho kinachoendelea, ila kabla tujaendelea kukupatia taarifa hiyo, nikukumbushe jambo moja la msingi kabisa. Ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu wakati wowote pindi ambapo taarifa zetu zinakuwa zikiweza kukufikia. Unakuwa unaweza kupata taarifa zetu kwa wakati husika. Subscribe na kisha ubonyeze alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni kwa mwendelezo wa taarifa zetu. Hii hapa ni Winner Media, kaa karibu kwa mwendelezo wa taarifa hii. Karibu. Bana, klabu ya soka ya wananchi Young Africans yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani, sasa inaonekana kombe ni kama vile wanaanza kulipoteza taratibu, japokuwa bado na matumaini, lakini huwezi kumtabilia mpinzani ambaye anamfuata kwamba ataangusha pointi ama atapoteza mchezo, lakini kumbuka kwamba unatakiwa kila mtu ashinde michezo yake. Sasa klabu ya soka Young Africans wao wameshindwa kucheza michezo yao mpaka kuweza kufikia maamuzi ambao wameweza kuyafanya, ambapo unaweza kushuhudia kwamba ni siku tu kadhaa toka walipoweza kumfukuza kocha ambaye hakufungwa mechi hata moja. Ni kocha ambaye aliendelea kuweka standard ya wananchi unbeaten ilikuwa ikiweza kuendelea, lakini kocha huyu huyu ambaye aliweza kuifikisha Young Africans na kuwawekea gap la alama 5, kocha ambaye alipiga comeback kwenye mchezo wa dabi, lakini bado wakaona kwamba haitoshi, wakaweza kumuondosha kwenye kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Sasa kocha mkuu akabakia ni Moalin, kocha ambaye aliletwa mapema kabisa, ni kama vile ilikuwa ni alama ya ishara. Kama kocha Pedro angeusoma mchezo mapema, basi angeweza kujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinaendelea. Kocha Moalin aliletwa na Young Africans wakati kocha Pedro akiwa bado yupo kwenye kikosi. Moalin akawa kama kocha msaidizi, jambo ambalo tulikuwa tukisubiria kwa hamu kuweza kuliona likitokea, kwani tulijua kwamba Pedro atomaliza msimu huu na pengine Moalin ndio angekuja kuchukua timu, na ikawa hivyo. Moalin sasa akawa ni kocha wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Sasa baada tu ya kutimuliwa mchezo wa kwanza tu, kile kilichoweza kutokea ni kwa yale ambayo yameweza kutokea, ambapo mapema kabisa Moalin baada ya kipindi cha kwanza alipaswa kukubali kuwa Yanga hakuwa na siku bora kazini. Mambo mengi ndani ya uwanja yalikuwa yanagoma kwa wachezaji wa Yanga, hata uongozi wa bao mbili ulikuwa ni kwa alhamdulillah. Na waza kwa nini mwalimu akuwaza mentality ya kulinda ushindi wake, akawa analazimisha Yanga ining'inie juu iwe inashambulia. Hata sabu zake zilikuwa zinaonesha Anataka kuendelea kushambulia kwenye mechi ambayo kwa Yanga inaonekana ni ngumu na Dodoma wanaonekana kuwa hatari. Anamtoa Dube, anaingia Depu, anamtoa Maxi, anaingia Buba. Imagine Masalanga hakuwa na mchezo mzuri, Nondo hakuwa na mchezo mzuri zaidi. Nilitegemea sabu za mwalimu kuanzia dakika ya 70 ziwe za kuongeza viungo walao wakalinde goli alizonazo, lakini yeye akataka kushambulia na ameshambuliwa vilivyo kwa kile ambacho kilichoweza kutokea. Lakini anaandika mchambuzi anasema ya kwamba Masalanga huyu jamaa walimsajili kishabiki tu, lakini huyu ni kipa ambaye hawezi kufuta makosa ya mabeki, yani ni kipa ambaye hana msaada. Rudini kwa Moalin mumuulize kama zile sabu alizofanya zilikuwa zina faida gani kwa timu. Yanga wamepigwa comeback ya kikatili sana pale Airtel Stadium, unbeaten imeisha hapo. Kocha Pedro kicheko tupu huko aliko. Gap kati ya Yanga na Simba ni pointi 5 na Simba wana mechi moja mkononi, yani ikimaanisha kwamba Simba akishinda inakuwa bado pointi 2. Unaona bana. Kingine ambacho kimeonekana katika hii sababu ya kipigo cha Young Africans, na utatarajia mengi kuyasikia, inaelezwa kwamba Diarra, katika issue ya Diarra ameonekana kuonyesha utovu wa nidhamu mkubwa, na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa pengine inaonekana kabisa ni yale ambayo yameendelea. Unaambiwa ya kwamba ukituliza kichwa vizuri na kutafakari utajua ni heri Patrick Mabedi angerisi nafasi ya Pedro angalau kuliko huyu Moalin. Muda mfupi tu ameingia, tunaona wachezaji wamepoteza morali, wamepoteza hata lugha ya kuelewana uwanjani. Kila mchezaji anamlaumu mwenzie, kocha aongei kabisa, hasa wakati mpira unaendelea. Hii haiko sawa kabisa, na unajua wachezaji wetu wa Kiafrika kila muda wanatakiwa kukumbushwa. Kingine, sabu za huyu mwamba ni mbovu kuliko. Kulikuwa na haja gani ya Mudathir Yahya Abbas kutoka? Kulikuwa na haja gani Buba Jammeh kuingia? Kwa nini Mwanengo ama Shehani Hamisi mmoja angeingia kuliko Buba? Maana ile mechi unaona timu inashambuliana kwa zamu, hivyo wanahitaji mchezaji mwenye uwezo wa kukaba pia. Angalia Depu, angalia anaingia Depu na Buba ambao wote hawana sifa ya kukaba, alafu unategemea matokeo. Niliandika hapa na kumuondoa Pedro sio tatizo, ila tatizo linakuja kama Yanga wakishindwa kumpata kocha mwenye uwezo kama wake au zaidi, na kwenye wamepata kocha ambaye hata kiuwezo amkaribii kabisa huyu kocha. Unaona kabisa ni namna gani ambavyo mambo yanavyo kwenda kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Lakini inaelezwa kwamba sasa pengine inaweza ikawa ni hapa nazungumzia nafasi ya kile kinachoendelea kwa Diarra na matukio yake ya utovu wa nidhamu kwa yale ambayo yanayoendelea, ambapo anaandika mchambuzi hapa anazungumzia Farhan, yeye anasema ya kwamba kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ni kama vile anadhani kile ambacho amekifanya Diarra kwenye haya ambayo yanaendelea, anafikiri sasa ni zamu ya Diarra kuachia ama Young Africans kuachana na Diarra kwa kile ambacho kinaonekana, ambapo matukio kama haya ni kuona ya kwamba Diarra anapaswa kwenda kupewa kile kinachotokea, ambapo kila mmoja anaona ya kwamba Diarra alifanya tukio ambalo si la kimchezo, ambapo Diarra anaonekana kujivunja kwa kile kinacho endelea. Anaandika anasema kwamba sina shaka kabisa na baadhi ya wananchi Hapo watambebesha lawama zote golikipa Hussein Masalanga na naoza wao Bakari Nondo Mwamnyeto, ila kamwe hawatomgusa Diarra. Watakaothubutu watakuwa wachache sana, tena kwa pembeni pembeni sana, ijapo clip inaonyesha wazi kabisa pasi na shaka Masalanga na Nondo ili watalibeba kikamilifu, bila kumsahau Prince Dube. Hilo sina shaka kabisa. Anachofanya Depu kwa sasa, ingekuwa Dube tungesema vingine, angesusa Masalanga tungesema vingine, na angekosea international nafasi ya Nondo wangekausha. Unaona bana, akisema ya kwamba ila kwa sasa Diarra hatoguswa kutokana na upendeleo ambao upo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande.